Bado hujalala, ninakusihi katika jina la Yesu usilale bila kuomba. Usiku wa leo Mungu ana haja na wewe. Mungu anataka uombe. Amua kuomba maombi ya usiku kabla hujalala. Asante Mungu kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uwepo wako. Nakushukuru Bwana kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu majira ya asubuhi, mchana, hata sasa ni usiku, na kwa mwingine ni usiku wa manane. Tunakuja mbele zako Bwana kujikabidhi mikononi mwako. Nafungua kinywa hichi pamoja na mtumishi mmoja ananifuata kwa njia ya video hii. Baba, naomba ukampe neema aweze kuomba usiku wa leo. Nami naondoa kila uzito unaozuia maombi, naondoa kila roho ya adui shetani ambayo inazuia kuomba, hilo pepo ambayo linakukamata naozuia wewe kuomba, ninaamuru likuachie kwa jina la Yesu. Haijalishi unanifuata ukiwa wapi, na kuombea, pokea nguvu ya kuomba, pokea mpenyo wa kuomba. Kila adui anaiba maombi ndani yako akuachie. Usiku huu Mungu anataka uombe, Roho Mtakatifu anataka uombe, maana kuna mambo inabidi yafunguliwe kupitia maombi. Maombi yako ya leo ni hazina, ni akiba. Kuna wakati atakuvusha, kuna wakati atakusaidia. Nami naukamata usiku huu wa leo, ninauombea ukawe ni usiku mzuri, ukawe ni usiku uliojaa nguvu za Mungu. Wewe ambao unapataga nafasi ya kuamka usiku wa manane na kuomba na kuamsha kupitia jina la Yesu na Roho Mtakatifu, Mungu akupe wepesi wa kuamka usiku wa manane na kuomba. Kila uzito wa maombi na uondoa kwako. Pokea mpenyo wa kuomba kwa jina la Yesu. Pokea mpenyo wa kuomba kwa jina la Yesu. Mahali popote ulipo, mahali popote ulipo, Mungu akupe mpenyo wa maombi. Mungu akupe nguvu ya kuomba. Mungu akupe uamsho wa maombi. Pokea uamsho wa maombi. Pokea uamsho wa maombi. Pokea uamsho wa maombi. Kila uzito wa kuomba ninauondoa ndani yako. Toka uzito wa maombi, achia mtu huyo aombe. Na kiombea kitanda chako, naiombea nyumba unaokaa, naombea mazingira yote, naombea familia yako, mahitaji yako na haja moyo wako. Mungu akutane nayo kwa jina la Yesu. Usiku wa leo Mungu akakuhudumie, Roho Mtakatifu akakuhudumie, jeshi la malaika wapande na kushuka wawe mahali hapo ulipo. Pokea uvuvio wa maombi, pokea uamsho wa maombi, pokea uamsho wa maombi. Endelea kutamka maneno yote ambayo ulitamani uyaombee, endelea kutamka vitu vyote ambavyo ulitamani uviombee. Usiku wa leo jikabidhi mikononi mwa Mungu. Kabidhi watoto wako, kabidhi nyumba yako, kabidhi uchumi wako, biashara zako, familia yako, watu walio mbali, walio karibu nawe, waombee sasa. Kuna wagonjwa wako hospitalini, tamka neno juu yao. Kuna vitu ulisema nitaviombea, ukasema nitaomba, nitakuombea. Pokea nguvu ya kuomba, pokea msukumo wa kuomba, pokea msukumo wa kuomba, pokea msukumo wa kuomba. Kila uzito na upinga na kuondoa, ukuachie kwa jina la Yesu. Usiku wa leo nguvu ya Mungu ikakujilie. Usiku wa leo mkono wa Bwana ukakuguse kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya Mungu kwako, naachilia nguvu za Mungu kwako. Mungu akusaidie, akutunze. Ndoto mbaya nimezikemea, roho ya hofu nimeikemea, roho ya mauti ya usiku naikemea, vitisho vya kila namna, wanyama na wadudu wa giza na wafunga na kuharibu kwa jina la Yesu. Mungu akutunze, akupe usiku mzuri katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Maombi haya yalikuwa na kusindikiza tu, uendelee kuomba, endelea kuomba, usikubali kulala bila kuomba, usikubali kulala bila kuomba. Mungu amekupa nafasi ya kuamka usiku wa manane, omba, omba usiku wa manane, mwite Bwana, litie jina la Bwana wa majeshi, na Mungu atakusaidia. Maombi kwetu ni maisha, maombi kwetu tunaamini ni dawa. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe, na hakika maombi haya yatakuwa dawa na tiba kwako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.